Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa neno, nataka kuliendea neno. Neno la siku ya leo ni kumtunza mtumishi wa Mungu. Kumtunza mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye mtumishi wa Mungu Elisha ambaye alikuwa ametumwa na Bwana ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, kuifanya Injili, watu wakakombolewe, watu wakafunguliwe. Neno linasema ya kwamba siku moja akapitia katikati ya kijiji cha mama fulani. Alipopita mahali pale, alipita siku ya kwanza, akapita siku ya pili. Yule mama akahisi ndani ya moyo wake kwamba huyu si mtu wa kawaida, maana ni mtumishi wa Mungu, na kwa nini kila siku anapita na kuchoka? Akanena vizuri na bwana wake, akamwambia bwana wake kwamba natamani tumtengenezee mahali huyu mtumishi wa Mungu, ili anapotoka katika kuifanya kazi ya Mungu awe analala hapa mpaka zile siku ambazo Bwana amemwekea. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akanena na mama yule, na mama akachukua nafasi ya kuongea na mzee wake kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla niendelee, nataka tukapate kuangalia kitabu cha Wafalme wa Pili. Kitabu cha Wafalme wa Pili 4, tutaanzia mstari huo wa 8 mpaka 17.
Tasoma kitabu cha Mfalme wa Pili, mlango ni wa 4, mstari ni wa 8, unasema: Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile kuingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umenitunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri ya jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. 17 inasema, yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Amen. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Tunataka tumwangalie mama yule aliyekuwa na busara na utu ndani ya moyo wake. Wakati aliposimama ni kwa ajili ya kumtunza mtumishi wa Mungu. Neno linasema ya kwamba mama yule alikuwa ana vyote vilivyo hapa duniani. Kama ni chakula alikuwa nacho, kama ni fedha alikuwa nazo, kama ni mashamba alikuwa nacho, kama ni ulinzi alikuwa analindwa. Lakini neno linasema ya kwamba kulikuwa kuna kitu kimoja ambacho amekikosa katika maisha yake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile kitu alikipata vipi? Wakati aliposimama ni kwa ajili ya kumtunza mtumishi wake. Mtumishi wa Mungu Elisha Wakati alipokuwa anaifanya hiyo kazi ya Mungu, maana alikuwa ni kiguna njia ni kwa ajili ya kuihubiri Injili. Ni wengi aliopata kuwahubiria, ni wengi aliopata kuwafungua, lakini mama yule aliyesimama ni kwa ajili ya kumtunza mtumishi wake. Neno linasema ya kwamba mama yule alipogundua ya kwamba Elisha ni mtumishi wa Mungu, alitamani akae naye katikati yake ili akapate kumulisha, akapate kumuvalisha, ili akapate kuona utukufu wa Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho alipomujilia, mama akamwendea bwanake akamwambia, mtu huyu tunayemuona anayepita hapa kila siku kwetu, huyu si mtu wa kawaida, maana ni mtumishi wa Mungu. Natamani tumtengenezee mahali ambapo atakapotoka kuifanya kazi ya Bwana atakuwa akipitia mahali hapa. Ndani yake tutamwekea kitanda, ndani yake tutamwekea meza, ndani yake tutamwekea kinara cha taa, ili akafanye kazi ya Mungu, na chakula tutamwekea mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli mama alipomwambia mzee wake, wakakubaliana, wakamtengenezea chumba kizuri, wakamwekea na kitanda, wakamwekea na meza, wakamwekea na kinara cha taa. Mtumishi wa Mungu akawa ni mtu wa kuja na kutoka na kuenda kuifanya kazi ya Mungu. Neno linasema ya kwamba wakati Elisha alipoikamilisha kazi na kutaka kurudi, Bwana anasema ya kwamba Elisha alimuita yule mjakazi akamwambia, nitie yule Gehazi ili nipate kumtendea, nimuulize ni kitu gani anahitaji, nimwombee kwa Bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Neno linasema ya kwamba alipoitwa akaambiwa, nataka nikufanyie nini? Maana wakati wangu umekwisha wa kukaa hapa, nataka kurudi kwetu. Akaambiwa, je, nikuombee ruhusa kwa mfalme ili upate kuwa na ulinzi mahali hapa? Mama akasema, ninaishi mahali kwangu mwenyewe na familia yangu, sioni chochote cha kuwa naweza kuniombea kwa Bwana. Lakini mtumishi wa Mungu aliyempokea akamwambia, Bwana wangu, huyu yuko na jambo moja ambalo analikosa ndani yake. Hana mwana na bwana yake amekuwa mzee, anatamani mtoto lakini bado hajampokea. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba Elisha akaunyosha mkono akamwambia Gehazi ya kwamba inapofika mwakani, mwezi kama huu, masaa kama haya, unaenda kukumbatia mtoto, na si mtoto tu, bali atakuwa ni mtoto wa kiume. Baada ya kumpokea mtumishi wa Mungu na kumtunza, hitaji la moyo wake likapata kutekelezeshwa. Mama yule alipoambiwa kwamba mwakani mwezi kama huu unaenda kukumbatia mwana, akamwambia, Bwana wangu, usiniambie uongo mimi mtumishi wako, maana ninajua ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, usiniambie mimi uongo. Elisha akamwambia ya kwamba usadiki usisadiki, uamini usiamini, mwezi kama huu hitaji la mwana unaenda kupokea. Hata kama mzee wako amezeeka, lakini Bwana anaenda kukupa hitaji la moyo wako. Nataka niwakwambie mpendwa, anza kuanza mwanzo mpya siku ya leo. Simama ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, simama ni kwa ajili ya utumishi wako. Bwana anaenda kukupa hitaji la moyo wako, maana kusimama na mtumishi wako, Bwana anaenda kufungua njia zako, milango yako itaenda kufunguka. Mtumishi anaponena jambo juu yako, Bwana anaenda kusikia. Mpendwa, hautabaki jinsi ulivyo. Ombi la mtumishi wa Mungu halitaanguka chini mpaka likapate kutimizwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ukapate kumwambia Bwana, natamani ukapate kunitendea, Kilio cha miaka mingi umelia, ni kilio cha miaka mingi mpendwa, lakini ni wakati ukapate kusimama. Usiseme mpaka Mungu nimuone ndo nipate kumtekelezesha. Usiseme mpaka Mungu nimuone ndio maana nisimame na yeye. Nataka nikwambia ya kwamba Ibrahimu akawaambia watumishi wake, kuna watumishi huko chini ya jua, mtakapowaamini na kuwatii na kuwatunza, hamutaingia mahali kwa tajiri yuko, maana mtatendwa mema. Utakapotenda mema juu ya mtumishi wako, utakaposimama juu ya mtumishi wako, mpendwa, njia zako zinaenda kufunguka, milango yako inaenda kufunguliwa. Bwana anaenda kufanya mapinduzi na Mungu anaenda kuondoa kufara. Simama ni kwa ajili ya mtumishi wako, simama ni kwa ajili ya huduma yako, simama ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana ataenda kulipia kazi yako. Mwambie Bwana, ninataka nikakuone. Mwambie Bwana, nataka nikakuone kama Elisha alivyotabiri, nitabirie na mimi mchana wa leo. Bwana anaenda kuachilia neno katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niseme kwa sababu mchungaji alisikia nikubariki, basi anataka tupake mafuta ili tutoe vizuri. Hapana, hata usipotoa, mimi nitasimama nimwambie Bwana, nataka wabariki watu hawa wakapate kufunguliwa, wakapokee taji la moyo yao, kama ulivyomtendea mama Mshunami yule, watendee wanangu hawa wakauona utukufu wako siku ya leo. Bwana anaenda kukaa katikati yenu. Bwana anaenda kufanya msako ndani ya mioyo yenu. Bwana anaenda kufanya msako ndani ya shughuli zenu. Hamtabaki jinsi mulivyo, maana anaenda kutenda miujiza ili jina lake likapate kuinuliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaenda kumfungua. Haleluya. Na kwa nini ili tusipate kuonekana hospitali? Nisomee kitabu cha Isaya 66. Isaya 66 mstari ni wa pili, huo mstari mmoja. Kwa nini tusionekane? Tufanye nini? Tuwe na njia gani?
Tasoma. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote,
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote,
vitu hivi vyote vikapata kutokea,
vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia,
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
mtu aliye mnyonge,
mtu aliye mnyonge,
mwenye roho iliyopondeka,
mwenye roho iliyobondeka,
atetemekaye aisikiapo neno langu.
anyenyekaye alipolisikia neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema ya kwamba yule aliye mwaminifu, aliye mnyenyekevu, abondekaye anapolisikia neno langu, yeye ndiye nitakayeachilia baraka juu yake. Inapasa inakupasa ya kwamba unapolisikia neno mpendwa, ukapate kulifuatilia, ukaanguke magotini. Kila neno linapotoka huwa linakuja na sababu juu ya maisha yako. Unapolisikia neno, inasemekana ya kwamba ukawe mtu wa kubondeka na kufuatilia neno, wewe utakuwa mrithi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Vyote utavipata wakati unapojinyenyekeza, unapokuwa mnyenyekevu mbele za Bwana, unapokuwa mtiifu katika neno, Bwana ataenda kuachilia mema. Maana anasema ya kwamba anatamani kuwaona wale wanyonge ili akapate kuwafungua na wakapate kufunguliwa, wakapokee neema ya Bwana katika maisha yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wenye roho ya kubondeka. Ukiwa uko na roho ya kiburi siku ya leo, ikataa hiyo roho, maana Bwana anasema ya kwamba mwenye roho ya kiburi sitasikia ombi lake, lakini yule mwenye roho ya kubondeka nitasikia hitaji la moyo wake. Ni wakati mpendo ukapate kumwita Bwana. Mwambie Bwana akapate kuanza maishani kwako, akaanze mwanzo mpya juu ya maisha yako. Usiangalie hoja uliyo nayo, usiangalie matatizo ulio nayo, usiangalie dhiki ulio nayo. Mwambie Bwana, nataka ukanibonde bonde, maana nataka nikasikie sauti yako. Hebu tabiri neno juu ya maisha yangu. Mwambie Bwana, tabiri neno juu ya maisha yangu, tabiri neno juu ya mwenendo wangu, maana nataka nikapate kukuona, ukajulikane kwamba uko wewe Mungu wa Eliya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ye Mungu anayeweza.
Na kwa sababu kunaye Mungu anayeweza, ni wakati ukapate kumwambia Bwana, chukua nafasi ukapate kunitetea, ukapate kwenda kunipigania. Mwambie Bwana mchana wa leo, naomba ukapate kunipa moyo wa kubondeka, nikapate kusimama na mtumishi wa Mungu, ili siku moja Bwana akapate kunitendea kwa sababu ya kusimama na mtumishi, ili Bwana akapate kunilipia chochote utakachokifanya juu ya mtumishi wa Mungu. Bwana anasema kwamba ninaenda kukilipia chochote unachokitenda juu ya kazi ya nyumba ya Bwana. Bwana anasema kwamba nitaenda kukulipia. Unapofanya neno juu ya mtumishi wa Bwana, usiangalie nyuma wala mbele. Ukiamua kufanya, fanya, maana Bwana anaenda kukulipia. Itakapofika siku Bwana akiziachilia baraka, utakuwa wa kwanza kupokea kwa jina la Yesu. Utakuwa wa kwanza kupokea mpendwa. Watoto wako watapokea, wajukuu wako watapokea, njia zako zitafunguliwa, milango itaenda kufunguliwa, mkono wa Bwana utakuwa juu yako, hautapungukiwa mpendwa. Chochote utakachokianzisha, Bwana atakuwa anaangalia jinsi unavyosimama na mtumishi wako, na ndipo malipo unaenda kuachiliwa. Utakaposimama na mtumishi wa Mungu, hautabaki na kulia, hautabaki na vilio, hautakuwa na magonjwa, hautabaki na masikitiko. Bwana atachukua nafasi, atahakikisha ya kwamba njia zako zimefunguliwa na tamanio la moyo wako umepokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka ninene na mtu mchana wa leo ya kwamba unapomtunza mtumishi wa Mungu haujapoteza ndani ya maisha yako mpendwa. Unaposimama ni kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, hautafilisika katika maisha yako, maana kile ambacho unakihitaji, unahitaji Bwana akakutendee. Mtumishi wa Mungu atakaposimama na kutabiri neno juu yako na kutamka jambo juu yako, unaenda kupokea kwa jina la Yesu. Hautabaki kuwa yatima, hautabaki kuwa yatima. Bwana ataenda kukushangaza maisha yako. Mahitaji la moyo wako Bwana ataenda kukutendea kama alivyomtendea mama yule Mshunami.